Huyo kaka kipindi akaja akanitongoza, alivyonitongoza nikamkubalia. Nilipomkubalia akawa amekuja tuonane. Yani baada ya muda akawa amekuja tuonane hivi, lakini nilivyomuona yani kaja rafu rafu, yani kavavaa ovyo, yani hakunibariki nakwambia. Tumeonana tumemaliza, akaondoka na mishemishe zake, mimi nikaenda na mishemishe zangu nakwambia. Kila ukimwomba hela hana, kila ukimwomba hela hana. Nikasema hapa nimeingia cha kike hapo. Ukiangalia inbox Facebook, inbox mambo yako hivi nakwambia, kila siku watu wanakutongoza nakwambia, ukiposti picha unapata comment like kibao. Mimi nikaona yule kaka, bwana mimi kaka simtaki wala nini. Akajaga akaniomba, kwa sababu wakati tulivyoonana hiyo siku kabla yani hata tujaenda popote, nilienda na rafiki yangu kwenda kuonana naye. Akaniambia bwana, mimi naona sijui imebadilika sijui nini, naomba namba ya rafiki yako. Mimi nikampa, nikasema mtu mwenyewe bahili, sijui una hela, sijui una hela, sijui, nikampaga namba ya rafiki yangu. Nikaona wameanza mapenzi wenyewe, kipanda kimeshuka. Rafiki yangu naye akawa anasema huyo kaka hampi hela, lakini yeye hajali. Akasema nimempenda mkaka mzuri, anajali sijui nini nini. Hivyo akakaa kama miezi 6. Miezi 6, miezi 6, miezi 7, shoga yangu akaanza kuja na vitu vipya nyumbani. Mara ananiambia sijui anaenda wapi, namuuliza shoga yangu umepata sugar daddy nini? Ananiambia hata sio sugar daddy, ni fulani. Ndio hicho kikaka nakwambia. Kaka acha aanze kumspoil. Amemspoil nakwambia, anamnunulia vitu vya gharama, anambadilishia simu. Akamwambia kwanza hapo unapokaa na rafiki yako mimi sipapendi, pamekaa sana uswahilini, nataka uhame. Kidogo nakwambia shoga yangu kahamia kwenye nyumba apartment ya maana. Roho inaniuma mpaka nikawa nasema Mungu wangu, sijui tena nimtafute yule kaka. Nikamtumiaga message akaniambia mimi si mambo ya aibu haya. Akaniambia mimi sidili na. Basi akanikataa, mambo yakaenda hivyo, roho ikawa inaniuma, naona shoga yangu kahamia kwenye apartment, sijui nini. Yaani ule wivu tu roho ikaniuma, nakwambia nikamblock yule kaka, nikamblock yule kaka, nikamblock na yule dada mwenzangu. Siku moja tu nimeingia zangu Facebook nakuta maana marafiki ni wale mwisho friend ambao ni wana urafiki na huyu, wana urafiki na wewe, shoga yangu naona wamefunga ndoa, ndoa ya gharama. Wameenda zao, wako zao Dubai, wamepiga picha, roho ikaniuma, nikasema jamani nyie tamaa hizi, nimemwona mwanaume huyu hapa jamani, nikamkataa miezi 6, mbona ilikuwa michache tu ya kuvumilia kwa sababu ya tamaa yule kaka. Jamani,